Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Israeli inasema usitishaji vita Gaza utaisha iwapo Hamas haitawaachilia huru mateka wote ifikapo siku ya Jumamosi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameionya Hamas kuwa itamaliza usitishaji vita huko Gaza na kuanzisha upya mapigano makali ikiwa kundi hilo la Palestina halitawarudisha mateka wetu ifikapo Jumamosi mchana. Benjamin Netanyahu amesema anaviamuru vikosi vya Israel kukusanyika ndani na karibu na Gaza kujibu tangazo la Hamas kwamba inahairisha kuwaachilia mateka zaidi hadi wakati mwingine. Netanyahu hakutaja iwapo alikuwa anataka kuachiliwa kwa mateka wote 76 waliosalia au watatu tu ambao walipaswa kuachiliwa Jumamosi hii, lakini waziri alisema alimaanisha kila kitu, yaani mateka wote wanatakiwa kuachiliwa. Hamas ilijibu kwa kusema imesalia na nia ya dhati kwa makubaliano ya kusitisha mapigano na kwamba Israel inawajibika kwa matatizo au ucheleweshwaji wowote. Kundi hilo limeishutumu Israel kwa kukiuka mkataba wa wiki 3 wa kusitisha mapigano, ikiwa ni pamoja na kuzuia misaada muhimu ya kibinadamu, madai ambayo Israel imekanusha. Uamuzi wa Hamas wa kuwachelewesha kuachiliwa kwake uliopangwa wikendi hii ulimfanya Rais wa Marekani Donald Trump kupendekeza kuwa Israel ifute makubaliano hayo kabisa, isipokuwa iwapo mateka wote watarudishwa ifikapo Jumamosi. Na Trump akaongeza, ifikapo siku ya Jumamosi saa 6 mchana mateka wote wawe wameachiliwa, na wasipofanya hivyo basi vita vikali tutegemee kuona vikiibuka tena katika ukanda wa Gaza. Lakini wakati hayo yakiendelea, wao Hamas kitu ambacho wamekifanya moja kwa moja, wameangalia wapatanishi ambao walikuwa wanahusika katika mgogoro huo ambao ni Misri pamoja na mataifa mengine. Kitu walichokifanya ni kwenda kupeleka malalamiko yao kwa Misri ya kwamba Israel wamevunja makubaliano ya kusitisha mapigano, hivyo kama wao wapatanishi na wasuluhishi wa mzozo huo kati ya kundi hilo pamoja na Israel waangalie ni namna gani ya kufanya. Ujumbe wa Hamas uliwasili Kairo kwa mazungumzo ya kusitisha mapigano. Ujumbe huo wa Hamas uliwasili Kairo kwa mazungumzo ya kusitisha mapigano kwa mujibu wa vyombo vya habari vinavyoendeshwa na Hamas. Kundi hilo lilianza mikutano na maafisa wa Misri kujadili utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Misri imekuwa ni mmoja wa wapatanishi wakuu katika mazungumzo kati ya Israel na Hamas, lakini pia hapo awali Hamas ilitoa taarifa ikisema inazishukuru Jordan na Misri kwa kukataa kuhama kwa Palestina, na tumeshuhudia mfalme wa Jordan akikutana na rais wa Marekani Donald Trump na kukataa pendekezo la Trump la kuwahamisha wa Palestina zaidi ya 1,800,000 katika nchi za Kiarabu ikiwemo Misri pamoja na Jordan, lakini pia akiweka tishio kwamba endapo akigoma kuwapokea wa Palestina basi Marekani itasitisha misaada kwa Jordan na Misri. Lakini mfalme wa Jordan alikataa kwamba pendekezo hilo halikubaliki. Hii ilikuwa ni kujibu mpango wa Trump wa kuwahamisha Wapalestina kutoka Gaza na kuwapeleka katika mataifa mengine. Wakati huo huo, Mustafa Barghouti, katibu mkuu wa mkakati wa kitaifa wa Palestina, amesema kwamba matakwa ya Israel ya kutaka mateka wote waliozuiliwa na Hamas waachiliwe huru kufikia Jumamosi haiwezekani, huku mazungumzo ya amani yakianza kutokota, shughuli za kawaida zimerejea huko Khan Yunis, eneo ambalo limekuwa likikumbwa na vita vya mara kwa mara. Licha ya mchakato wa kusitisha mapigano Gaza kuendelea kutekelezwa, Israel bado inalenga mji wa Hezbollah ulioko Lebanon. Hii ni baada ya Israel kuomba muda kabla ya kuondoa vikosi vyake kusini mwa Lebanon unaotarajiwa kukamilika Jumanne ijayo. Israel sasa inataka wanajeshi wake wabaki katika sehemu tano nchini humo kwa siku zingine 10. Chanzo cha kidiplomasia cha Magharibi kilisema serikali ya Lebanon inaendelea kujitahidi kurejesha uhuru wa nchi yao na mamlaka hiyo imepinga vikali kuchelewa kuondoka kwa wanajeshi wa Israel. Kwa upande wa Israel imeapa kuendelea kushambulia kikosi kilicho na silaha kinachoungwa mkono na Iran, wakidai ni njia ya kukisambaratisha kisiendeleze mapigano. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, kubwa zaidi, endelea kwa karibu nasi ili usipitwe na habari mbalimbali.